Ingia nami kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, tuingie hapo na utabarikiwa. 26. Mambo ya Nyakati ni Second Chronicles. Na kukaribisha wewe uko hapo kwa mtambo. Majina yangu sijabadilisha, ni Stefano Kristo, ni Bwana amenilinda na amenihifadhi. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake na fadhili zake. Na kukaribisha kwa neno la Mungu siku ya leo, na Mungu akubariki na Mungu akuinue sana. Ni kitabu cha Second Chronicles 26:16 na utabarikiwa. Biblia inasema, lakini alipokuwa na nguvu moyoni mwake, lakini alipokuwa na nguvu moyo wake ulitukuka, hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake. Kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukizia. 17 inasema, Azaria kuhani akaingia nyuma yake, na pamoja naye makuhani 80 wa Bwana mashujaa. 18 yasema, wakamzuia Uzia mfalme kumwambia, si haki yako Uzia kumfukizia Bwana uvumba, ila ni haki ya makuhani, ni haki ya makuhani wana wa Haruni waliofanywa wakfu ili wafukize uvumba toka katika patakatifu, kwa kuwa umekosa, wala haitakuwa kwa heshima yako kutoka kwa Bwana Mungu. 19 Akaghadhabika Uzia, naye alikuwa na shetezo mikononi cha kufukizia uvumba. Naye hapo alipowaghadhabikia makuhani, ukamtokea ukoma katika paji la uso wake mbele ya makuhani nyumbani mwa Bwana, karibu na madhabahu ya kufukizia. 20 nasema, Azaria kuhani mkuu na makuhani wote wakamtazama, na angalia, alikuwa na ukoma pajani mwa uso. Wakamtoa humo upesi, hata na yeye mwenyewe akafanya haraka kutoka, kwa sababu Bwana amempiga. 21 Uzia mfalme akawa na ukoma hata siku ya kufa kwake, akakaa katika nyumba ya pekee, kwa kuwa ni mwenye ukoma, maana alitengwa na nyumba ya Bwana. Na Yothamu mwanawe alikuwa juu ya nyumba ya mfalme, akiwahukumu watu wa nchi. Basi mambo yote ya Uzia yaliyosalia, ya kwanza na ya mwisho, aliandika Isaya nabii mwana wa Amosi. 23 inasema, basi Uzia akalala na babaze, wakamzika pamoja na babase katika bonde la kuzikia la mfalme, kwa kuwa walisema huyu ni mwenye ukoma, na Yothamu mwanawe akatawala pahali pake. Leo najua kwamba leo ni Easter Sunday, tunakumbuka mambo ya Yesu Kristo, lakini pamoja na hayo nataka nikuletea ujumbe mwingine. Bwana Yesu ainuliwe sana, kwa sababu nilikuwa nataka kuja kukuhubiria mambo ya kufufuka kwa Yesu Kristo, naye Mungu akaniweza kunipatia ujumbe mwingine usiku wa leo. Haleluya. Najua hakuna mtu ajui mambo ya Yesu sana, na ndio nilikuwa nataka nikuhubirie siku ya leo, lakini kwa sababu Mungu aliweka ujumbe mwingine ndani yangu, nikasema ndiyo nitakuhubiria. Bwana Yesu ainuliwe sana, sababu ni wa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Biblia inasema mahali ambapo tumesoma, neno la Mungu linasema hivi ya kwamba wakati ule ni wakati wa wafalme, wakati ambapo walikuwa wanatawala. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na kukakuja mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Uzia. Hakuna mtu hajui mtu ambaye anaitwa Uzia kwa sababu ya mtu ambaye anaitwa Isaia, sababu ni pale tu, ni ule tu Uzia mmoja aliandikwa na kitabu cha Isaia akasema, wakati Uzia alikufa niliweza kumuona Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Biblia inasema hivi ya kwamba kukaingia huyu mfalme ambaye alikuwa anaitwa Uzia. Na Uzia after kukufa kwa baba yake, watu walimshika kwa sababu ya kumpenda, kwa sababu ya heshima ya baba yake. Alikuwa mfalme akiwa na miaka 16. Wakamshukua akiwa kijana mdogo sana, wakaenda wakamtia mafuta kwa sababu ya heshima ya baba yake. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na kwa sababu kulionekana kwa hiyo nyumba yule mtu anastahili, yule anafaa kutawala kwa sababu ya heshima ya baba yake. Kwa sababu baba yake alifanya mambo mazuri sana mbele ya Mwenyezi Mungu na alifanya mambo mazuri sana mbele ya wana wa Israeli.
Wakamchukua kijana huyu akiwa mdogo sana, wakamtia mafuta na akatawazwa akawa mfalme. Bwana Yesu ainuliwe sana. Biblia ukisoma hapo mwanzo kwenye kitabu hiyo tumesoma, inasema Uzia akafanya mambo yaliyofurahisha Mwenyezi Mungu sana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mwenyezi Mungu akafurahishwa na huyu mfalme sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akabariki Uzia na akabariki ufalme wa Uzia. Akawa ni mtu ambaye ako na sifa hata kwa mataifa wale mengine. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Akatukuka, akatukuka. Biblia inasema kwa sababu ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, Mungu akainua Uzia hata kikosi yake ya kivita, ikawa kuna watu wengi sana na Uzia akawa ameogopewa sana duniani. Haisemi kwa Waisraeli peke yao ama kwa wale makabila walikuwa pale. Haisemi tu kwa Wafilisti. Lakini inasema Uzia akatawala akiwa ako na ufalme uko na nguvu sana, kwa sababu alianza vizuri sana na Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu akampatia kibali na akamuinua sana. Biblia inasema hivi, kwa wale wanajeshi wote wa kabila ingine hakukuonekana mtu mwingine alikuwa na vyombo ama mashini za kutuma mishale. Biblia inasema hivi ya kwamba naye Mwenyezi Mungu akamuinua, akawa na wanajeshi na watu wengine ambao Mungu aliwafunza, wakawa wanatengeneza mashini ya kutuma mishale. Kwa hivyo ufalme wa Uzia ukawa na nguvu sana na akaogopewa sana. Kwa hivyo Biblia inasema hivi ya kwamba mfalme huyu akainuka, akaenda akajenga mpaka kwa Wafilisti kwa sababu ya ile nguvu ako nazo. Ile miji yote ilikuwa imepigwa na maadui zake, maadui zao wakati wa baba yake, akaenda akanyakua na akajenga upya. Yaani ni mtu aliyestawi. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Uzia alianza na roho. Uzia alianza na Mungu. Uzia alianza akiwa mtu mnyenyekevu sana mbele za Bwana. Uzia alinyenyekea kwa Mungu mpaka Mungu akamkumbuka kushinda baba yake. Uzia alinyenyekea mpaka ufalme wake ukainuka zaidi kushinda ule ulikuwa wa baba yake. Zile ngome zote walikuwa wamenyang'anywa na Wafilisti, akaenda akanyakua na akajenga. Kule kote maadui zao walikuwa wamekalia, akaenda akanyang'anyana na akajenga miji. Akastawi, akainuka, akastawi, akaendelea, akastawi, akapanuka. Yule mtu ukimwangalia ufalme wake, Biblia inasema ya kwamba ndiye alikuwa na ufalme ulikuwa na nguvu sana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini Biblia kwenye mahali tumesoma mstari wake ni wa 16. Biblia inasema kwa sababu ya Uzia kuona ya kwamba ameinuka sana, kwa sababu ya kuona ya kwamba ameendelea sana, kwa sababu ya kuona ameogopewa na makabila mengine sana, kwa sababu ya kuona yeye ndiye ametangulia na ameshinda vita zile zilikuwa baba yake alikuwa ameshindwa, kukaingia roho ya uasi ndani yake, kukaingia roho ya kiburi ndani yake, kukaingia roho ya maringo ndani yake. Shetani ashindwe. Usije ukaanza na roho umalizie na mwili, kwa sababu ukianza na roho umalizie na mwili, unaenda kwa frustration. Shetani ashindwe. Biblia inasema hivi ya kwamba wakati ule Uzia aliona amestawi na ameinuka, amebarikiwa, ameendelea, akaona ya kwamba hakuna mfalme mwingine anatajwa kwa ile enzi, kuna kitu kilichoingia ndani yake kilichokuja kufanya Uzia amalizie vibaya sana, na legacy yake ikawa baya sana kushinda wale wafalme wengine wote walikuwa wamemtangulia. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wakati kiburi kiliinuka, kilikusha kushusha kile Mwenyezi Mungu alikuwa amembariki nacho. Wakati kiburi kilichoinuka kwa ufalme Uzia, ile milango yote alikuwa amepatiwa na Bwana ilijifunga kwa sababu ya kiburi na kuona kama amefika. Shetani ashindwe. Hakuna kitu kibaya kama kuanza na roho umalizie na mwili. Ukimalizia na mwili, ngojea frustration ziko njiani. Shetani ashindwe. Kwa hivyo wakati kiburi kilimkuta mfalme Uzia, alienda akaingia kwa nyumba ya Bwana, akaona ya kwamba sasa mimi ni mfalme, nimeogopewa na Wafilisti, nimeogopewa na kabila zote, sasa mimi ndio nimestawi. Akaenda akabisha kwa nyumba ya Mungu, akaingia kwa nyumba ya Jehova, akawa na mamlaka yake. Kulikuwa na makuhani 80, 80 priests, na kulikuwa na kuhani mkuu ule alikuwa kwa hiyo nyumba. Alipoingia pale akamkuta Isaya. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Haleluya. Wakati aliingia mahali pale, wakamwangalia, wakamzuia, wakamuuliza unaenda wapi? Na yeye kwa sababu ya madaraka aliyo nayo, kwa sababu ya sifa kubwa aliyo nayo, kwa sababu sasa jina lake limekuwa kubwa, kwa sababu anaona hakuna mwingine, akasema leo ni mimi naenda kufanyia Mungu sadaka, mimi ndio naenda kufanyia Mungu sacrifice kule, leo ndio mimi naenda kufanyia Mungu ibada. Nyinyi hamtaenda tena kufanyia Mungu ibada kule kwa hekalu. Na ingia kwa hekalu la Bwana. Na ujue katika Israeli watu walikuwa wameambiwa na Mungu kusionekane mtu mwingine atakaye kanyaga madhabahu ya Bwana isipokuwa kabila ya Walawi kule ambaye mtu ambaye anaitwa Haruni wametoka. Bwana Yesu ainuliwe sana. Akachukua manyayo yake na akaingia kwa hekalu, akaenda mpaka pale kwa madhabahu, kwa sababu ya kujiona, kwa sababu anaona amestawi, kwa sababu ameona ako na nguvu, akaenda mahali pale, akaenda mahali pale kutolea Mungu sacrifice. Wacha nikwambie hivi, ukiona Jehova amekuinua, washa maringo na kiburi. Ukiona Jehova ameinua jina lako, washa kujigamba, washa kuona ni kama wewe kuna kitu umempatia Mungu. Ni kwa neema umefika mahali umefika. Kumbukaga ni kwa neema Jehova amekuinua. Kumbukaga ni kwa neema ya Bwana Mungu amekutoa kwa umasikini na mashida. Mfalme akaona ni yeye anatosha, hawa makuhani hawatoshi kitu, akaenda kwa madhabahu ya Bwana kutolea Mungu sadaka. Haleluya. Makuhani wakampembeleza, wakamwambia, hapana mfalme, kile umefanya hii italeta ghadhabu kwa Israeli, hii kitu si mzuri unafanya. Wakaghadhabika kwa sababu ya nguvu zake. Akaenda mbele za Mwenyezi Mungu, akaenda pale akasimama mbele ya madhabahu, akashika shetezo. Shetezo ilikuwa ni kitu kinakaa kama rogeo, ilikuwa inatolea Mungu sacrifice pale kwa madhabahu, ilikuwa inaakishiwa moto. Akawa anataka sasa kuinua dhabihu mbele za Bwana. Yaani kiburi chake kilimdharau Mungu, kiburi chake kilidharau makuhani, kiburi chake kilidharau ya Mungu amemtoa kwa ile shida, akamuinua na akampatia jina kubwa sana. Kiburi chake kilifanya mtu kwamba kwa maisha yake akamdharau Mungu sana, akaona yeye ndiye anatosha. Bwana Yesu ainuliwe sana. Walianza mzuri sana, Uzia alianza mzuri. Najua kuna watu unaongelesha siku ya leo, na ujumbe huu nataka uende hata kwa wale wanasikizaga, wale wanasikiaga ujumbe wa Bwana wakiwa kwa nchi yetu, kwa sababu walianza na roho, sasa wanamalizia na mwili. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza nikwambie hapa, mfalme hawezi akatikiswa. Mfalme hawezi ukang'ang'ana na yeye, sababu ako na majemedari. Akisema ushikwe utashikwa, akisema ufungwe utafungwa. Kwa hivyo makuhani walienda mbele, wakakaa laini wakiwa watu 80. Watu 80 wakasimama mbele kwa mlango, mfalme asiingie kwa hekalu kufanya pa kwenda kwa madhabahu. Lakini mfalme, sababu mfalme ako na nguvu, akaghadhabika, akawasukuma, akaingia pale kwa madhabahu akienda kutolea Mungu sacrifice. Na yeye si mmoja wa wale wameshambuliwa na Bwana. Madharau na kiburi wakati watu wameinuliwa na Mungu, madharau na kiburi wakati Mwenyezi Mungu ametoa watu kwa shida, kwa vita, kwa matatizo. Wakati Mwenyezi Mungu ametoa watu kwa mashida makubwa sana, hapo ndio wanakujaga kumsahau Mwenyezi Mungu. Mfalme akainua ile shetezo kutolea Mungu ibada, akadharau kanisa la Bwana kama vile kanisa la Bwana limedharauliwa katika nchi hii. Akadharau watumishi wa Mungu kama vile Kenya imedharau watumishi wa Mungu. Wakadharauliwa kiwango ya kwamba aliwaasha pale, akaenda kwa madhabahu ya Bwana akasimama atolee Mungu ibada. Naye Mwenyezi Mungu akiwa mbinguni, wakati alimwangalia hivi akaona ameinua ile karai, akampiga na ukoma. Ujue watu wengine hawajajua kuna kitu kinaendelea. Wakati alipiduka tu hivi, wale makuhani wakamwangalia wakaona tayari ashapigwa na ukoma akiwa kwa madhabahu ya Bwana. Nimekuja kuongea kuhusu madharau iliyo ndani ya wale watu Mungu anainua. Nimekuja kuongea kuhusu kiburi cha wale ambao Mungu ambao amewainua na wametoa kwa matatizo makubwa sana, tena wanakuja kuaibisha Mungu. Hao ndio watu wamedharau Mungu kabisa. Nimekuja kukuambia hivi, pride comes before a big fall. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya. Na mimi nataka nikutangazie na nakwambia hivi, nchi yote itakayoinukia madhabahu ya Bwana, hiyo nchi na wafalme wote wake wanakuwaga kwa njia ya kuangamia. Shetani ashindwe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nchi yoyote usimama inadharau Mungu, inadharau watumishi wa Mungu, mfalme na nchi yake na ufalme wake anakuwaga njia ya kukuja kuangamia. Sikiliza niwaambie, na Bwana Yesu ainuliwe sana. Huu ni wakati wapendwa tuweze kuombea nchi yetu, ndio Mungu akaweze kuleta mwelekeo, kwa sababu mahali tuko hatuko kwa state mzuri ya kucelebrate hata Easter. Kwa sababu ukiuliza ni wangapi wamecelebrate Easter, watakuuliza. Hata wengine walikuwa wananiambia Friday, hata sijui leo ni Easter, ni Good Friday. Kwa sababu wameanza na mwili lakini wamemaliza na roho. Walianza kama wamepiga magoti, lakini wamemalizia kama wamesimama wakijipiga kifua. Pride comes before a big fall. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ninakwambia kitu utakuja kujiangalia na macho yako mwenyewe. Wakati nchi yote itakaodharau Mungu na wafalme wake wadharau Bwana wa majeshi, hiyo nchi inakuwaga wale wanaongoza wataanza kuanguka mmoja mmoja. Kuna watu wako hapa nakwambia hivi, kuna watu wako kwa serikali hii hawataona kipindi hiki inakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikurudie tena, kuna watu wako kwa serikali ya nchi hii yetu hawataona tukikuja kuchaguana mwaka wa 2022. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Na nakwambia kama sifungi mitambo, ndio mark my words. Siku yote watu watakuwa hawaheshimu Mungu, watu hawaheshimu watumishi wa Bwana, watu hawaheshimu wale watu wamepatiwa authority na Mungu. Niliangalia wachungaji nikaona hivi ya kwamba saa hii ni kuomba, wanaomba kanisa zao zifunguliwe kwa sababu kanisa ni ndogo. Nikaona kiongozi mmoja akicheka kwa sababu ya makanisa. Sikia niwaambie hivi, mark my words well. Kuna watu Mungu aliniambia hivi, hii mwaka umebaki na huu mwingine tukienda kuchaguana hawatafika. Hawatafika kwa hiyo wakati. Ndio Mungu aweze kujitukuza na watu wajui Kenya kuna madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza nikwambie hivi, mfalme alianza vizuri sana akiwa amenyenyekea Uzia. Hey. Lakini ikafika mahali alipoona amestawi, alipoona ameachieve kile kitu alikuwa anataka, akakosea Mwenyezi Mungu respect, akakosea Mungu nidhamu, pamoja na wale watu walikuwa pamoja na wao, akaenda mbele za Mwenyezi Mungu. Wacheni niwaambie hivi, nchi yetu tuko kwa shida kubwa sana. Tuko kwa shida kubwa sana. Tuko kwa shida kubwa sana, kwa sababu watu wasipoomba, nakwambia tutaomboleza viongozi, tutawaomboleza kabla tufike kwa uchaguzi, tutawaomboleza. Mungu hatakubali nchi hii iende upside down, makanisa ikiwa inakosewa respect hivi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mungu aliniletea kwa vision, nikaona kiongozi mmoja wa nchi yetu ametokezea kwake. Sasa nyumba yake ilikuwa inakaa kama iko mlimani, lakini kule katikati kumepandwa hizi chakula tunapandaga, lakini kule anakaa kumezingirwa na vishaka. Kule kwa shamba yake ndio ufike kwa nyumba yake, kuna miti mizuri sana ya matunda na miti mikubwa sana. Mungu alikuwa ananiletea kama ni paipai, ni kitu kikubwa sana na kimeiva kukuliwa. Mti mkubwa, mti mkubwa. Ukaona mti boma yake imejaa matunda mazuri sana. Akatokezea kule kwake juu kwa nyumba, akakutana na wachungaji, wachungaji ambao hawana viatu. Wachungaji walipomuona wakawa wanapiga chini, wakawa wanapiga magoti kumsihi. Wanamwambia hawa ni watoto yatima wanateseka. Mfalme angalia, hawa ni wajane wanateseka, hawana viatu, wachungaji hawana viatu na wamepalala. Wakamsihi, lakini akiwa na ule walikuwa ni wao, akashika na akawaushia mkono, akasema kwendeni huko. Hivyo ndivyo aliwaambia, na akarudi kwa nyumba yake.
Kubwa kwa nyumba ndani. Aliporudi, wachungaji wote waliinamisha kichwa hivi. Pia vision Mungu aliniletea. Walipoinamisha hiyo kichwa hivyo, matunda na miti ile ilikuwa mikubwa sana, ilianza kukauka. Matunda ilianza kupata vidonda. Vidonda na ikaanza kuoza. Wakati ule kiongozi alitoka kwa nyumba yake mara ya pili hivi, alikuta wachungaji hawakuenda, wameinamishwa kichwa yao, lakini miti inakaa kama majani inakauka, miti matunda imekaa kama inaoza. Kukatokezea mtu mmoja wa nyumba yake akapiga nduru, akamwambia, shida hii ni wewe umetuletea. Provision malaika wa Mungu akaniambia hivi, hivyo ndio nakuja kufanya kwa nyumba za watu kwa nchi hii. Kuna miti mikubwa sana na ni watu ambao wako na matunda, lakini nitakuja kufanya hivyo. Umeona nimefanya, matunda imetoboka, imeoza, miti imekauka. Bwana akaniambia ni wakati wa kuomba, na hata kama korona itaisha, Mwenyezi Mungu atahakikisha kunaombolezwa mpaka familia zingine ziweze kutii jina la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu mhuri sana. Sikilize niwaambie, kama kuna wakati wa kuomba na kuombea nchi hii ni wakati huu. Ukiona Mwenyezi Mungu akileta wachungaji wamepalala, ni kumaanisha kwenye ulimwengu wa kiroho hali ya kanisa saa hii imefinyiliwa, imefinyiliwa, imefinyiliwa sana. Mungu hakukupatia jina ukadharau watumishi wake. Mungu hakukuinua kwa vita kubwa, kwa machozi makubwa sana, ukuje udhalalishe kazi ya Mungu. Siku inafika, kilio kitasikiwa Rama, watoto wa Raheli, Raheli akiomboleza sababu ya watoto wake. Siku inafika, watu wote wa Rama watasikia kilio, Raheli akiomboleza sababu ya watoto wake. Siku inafika ya Bwana ya kulipisha hizo vitu zote zimepitia kwa watumishi wa Mungu na madhabahu za Bwana. Bwana anakuja kulipisha. Mungu atakuja kulipisha na hakuna kitu hatalipisha. Na Bwana Yesu, niliangalia nikauliza Mungu, tumezungukwa na waganga na washawi wamejaza makaratasi zao kwa mtaa. Kila tauni ukienda, hata nje kwako, mganga kutoka Tanzania na Kitui. Kanisa imefungwa kwa washawi, bado watu wanaenda. Hata hakuna hata moja imewekwa. Anaambiwa hata ukienda kwa mshawi uende usanitize na uende na maski. Hapana. Kanisa nikaambia Mungu, si usababishe hata hizi zetu zifungwe tuweze kukuabudu. Mungu, si usababishe hata hizi zimebaki zifungwe tuweze kutafuta uso wako. Kwa sababu mahali tumefika ni mahali pa uchungu sana. Ukiona mchungaji analia kwa sababu ya kanisa, kuna watu Kenya hii wameitwa na Mungu na hawajaitiwa pesa. Kuna watu hawaabudu Mungu kwa sababu ya pesa ama magari. Kuna watu Mungu ametuma ikawa hawana majina na hawajulikani, wametumwa na Mwenyezi Mungu wakaweze kusimama katika mji huu ama nchi yetu kwa sababu ya neno lake. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikilizeni niwaambie hapa. Nawaambia mtajiangalilia miti kubwa ikikauka na matunda ikioza kwa nchi hii. Matunda ikioza na miti mikubwa ikikauka. Bwana lazima atalipisha hii kitu. Hata tuende mpaka miaka ngapi, hii kitu kuna watu wataishi kuilipia kwa maisha yao. Kuna watu kutoka serikali hii ikimaliza uongozi wake, kuna watu kuanzia hapo mtu atakuwa anahamishwa na hospitali na hospitali. Sikieni niwaambie hivi, Mungu ametutoa kwa shida na matatizo. Mungu ametutoa kwa vita kubwa sana. Ukiangalia nchi ya Kenya ni wakati walililia Mungu wakati wa mambo ya Hegi, wakati wa mambo hiyo ya Hegi na kukuja kwa uongozi. Watu wengi walililia mbele za Mwenyezi Mungu sana, wakalia sana. Wale waliolia saa hii ndio wanaitwa wajinga. Wale wachungaji walioanza watu na wakaambia washeni tuombee makesi ishe, saa hii ndio wako frustrated. Saa hii ndio wanalilia Mungu. Mungu analetea kwao kwa vision wakiwa hawana viatu, wamepalala. Sikia nikuambie hivi, mark my words. Mungu hii kitu atakuja kulipisha. Hauwezi mkadharau watumishi wa Mungu Mungu haashirie hivyo. Mungu hataki kujua jina lako. Mungu hataki kujua uko na cheo gani. Ndio saa hii unaweza kutugandamiza na cheo ile uko nayo. Saa hii unaweza kutugandamiza na ile pesa mko nazo, kwa sababu wachungaji wengi hawana pesa. Ni wachungaji kidogo sana, ni namba kidogo sana iko na pesa sana, lakini wachungaji wengi hawana pesa. Tunaweza tukagandamizwa na kanisa la Kristo ligandamizwe kabisa katika nchi ya Kenya. Lakini nataka nikuambie hivi, kuna siku Mungu atatembea kwa hiyo jina unajigamba nayo. Kuna wakati Mungu atatembea kwa nyumba yako siku moja, na Mungu atahakikisha umeinua mikono yako juu. Ni wakati tuweze kuombea nchi hii ndio Mungu aweze kusimama. Bwana Yesu ainuliwe sana na Bwana Yesu atukuzwe. Ni wakati wa kuomba wapendwa. Roho iko kwa viongozi ya kujipiga kifua. Roho iko kwa viongozi hawataki kuambiwa. Roho hii ambaye hata hawataki kusikiliza mtu. Hakuna mtu anataka kusikiliza. Roho hii iweze kushuka chini. Mahali popote watu wote walipopatia wakakosa kupatia Mungu heshima, watu wengi sana wanakuja kuangamia. Frustration zile ziko nyuma yenu, na kuambia mpaka watu wenu watakuwa wanasema ndio tutapitia mambo mazito, tutapitia kwa aibu, tutaitwa majina. Shetani saa hii niliona watu wa Deaf Worship wako kwa mitandao wanasema funga hizo makanisa kabisa. Na nikajua hawa ni watu, sababu unaona mpaka ile kitu picha, profile picha ameweka ka kitu kakona pembe mbili hapa. Ule mtu anasema hivyo kwa profile picture yake. Wanamwambia funga, ni sawa ifungwe, lakini do not mock God. Bwana Yesu amehurumia sana. Usije ukaingia kwa vita ya kushindana na Mwenyezi Mungu. Kumbuka wewe ni mwanadamu na uhai huu kilegwa tu kidogo, tuseme Mungu aseme ametukatia saa hii, sisi tunaitwa maiti saa hii. Shetani ashindwe. Sikiliza nikwambie hapa, kwa ishi yetu kunataka maombi. Kama we unaombaga, wacha niwaambie, tunaomba tukiitisha magari, tukikosa kuomba tutabarikiwa na magari, tuendeshe wapi? Na kuna watu ambao ishi hii ni yao. Kuna watu wewe, kuna watu wenye ishi hii ya Kenya, na kuna watu sisi tunavumilia kuwa wa Kenya. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini siku ya Bwana itafika, na siku ya Mungu wakati itafika. Hii kitu nakwambia, kuna watu watakuja kuregret maisha yao. Na mimi naomba sana siku ya Bwana ifike. Ni sawa hizo advice zote wanapeana, lakini siku ya Mwenyezi Mungu itafika one day one time. Na wacha nikwambie hivi, gĩcungi kĩa Ngai rĩrĩa gĩkwambarario nĩ Mwathani ũguo, na sure filimbi itapigwa kwa nchi. Mungu atasema, watakuja kusema na tuombee nchi hii, na tuombee nchi hii. Sikia nikwambie wewe mpendwa, unasikia ujumbe wa Bwana. Kama unapenda nchi yako iombee. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kama unapenda nchi yako ipeleke mbele za Mwenyezi Mungu. Kama unapenda kukaa maisha mazuri kwa nchi yako, kumbuka nchi ya Kenya, uambie Mungu. Nilikwambia hivi, Mfalme Daudi alifanya watu wengi sana waangamie. Alifanya watu 70,000 Israeli na Yuda watu waangamie kwa sababu ya kwenda kufanya kitu kilikuwa kinyume. Sikia nikwambie hivi, wanatumia science lakini hawajagusa mambo ya kiroho, na ndio unaona Mungu hapatiwi nafasi. Lakini naweza kuwakumbusha niwaambie hivi, siku moja mlipiga magoti mkisema muombewe. Siku moja mlisema Wakenya tukumbukeni. Siku moja mlilia Mwenyezi Mungu. Corona nini ni mbele ya Mwenyezi Mungu? Shida si corona. Shida tulionao ni hawa viongozi. Na wengine wacha niwaambie hivi, Mungu asimame kwa nchi hii ndio tuweze kupata haki. Sababu mtu wa chini ndiye anafinyika saa hii sana. Kufungwe mizigo yenu ya boys kuje. Watu waanze kufutwa tena. Tulikuwa tumeanza kuinuka kidogo, tena tumeanza kufifia, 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 tunaanza kurudi nyuma. Mungu ajitukuze kwa nchi yetu. Ninajua Mungu atasimama. Simama na miguu yako.